Nazungumzia ule utakatifu ambao una uwezo wa kuonyesha kanisani na ukauonesha na huko mtaani.
Amen.
Genuine holiness is a backup to your prayer. Mungu anawasikia watu wote, lakini ana kundi. Ukiwa mwenye dhambi anasikia toba. Ukileta hoja nyingine nje na toba na ni mwenye dhambi hakusikilizi. Ukienda kwenye maturity ya kiroho utagundua kitu kimoja. God doesn't answer cries. Mungu ajibu machozi, Mungu anajibu hoja. Na ili hoja yako ipate nguvu mbele ya Mungu, kuwe na utakatifu nyuma yake. Ukiyakagua maisha yako ya rohoni, unasema yes, okay, Bwana, hapa nimejikagua, nimejichunguza, nimefikia hapa, sijaona, lakini inawezekana kwa akili yangu, kwa mawazo yangu, kuna mahali nimekukosea. That is the best. Umefika mahali ambapo unajikagua, unasema thank you for today, but help me, mahali popote ambapo nimeteleza bila kujua, nisaidie Jehova. Namba mbili, listen.